Na yeye anakaa analalamika.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo amewaonya viongozi wanaolalamika kuhusu maeneo wanayopewa kufanyia kazi, hali ambayo inawavunja moyo wananchi ambao wanawategemea kutatua kero zao, huku akisisitiza ya kuwa hakutakuwa na huruma katika kuchukua hatua kali za kisheria kwa kuwawajibisha wahusika. Chongolo ametoa onyo hilo jijini Dodoma wakati wa kupokelewa kwa wajumbe wa sekretarieti mpya ya Chama cha Mapinduzi Taifa, ambapo amesema anashangaa kuona baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri, wakuu wa mikoa na baadhi ya viongozi wanalalamika kutopewa ushirikiano na watumishi, hali ambayo imekishtua chama na kuwatathmini kwamba hawawezi majukumu yao, huku akiwataka kujitathmini kama wanatosha kwenye nafasi zao.
Kuunda serikali, kuna watu walipewa dhamana mbalimbali ya kutenda ndani ya serikali, na dhamana hiyo walipewa kutenda kwa niaba ya chama chetu. Sisi tukiwaangalia na kuchekacheka kienyeji, tukikaa kienyeji, kesho dhambi ya wao itakuwa ya kwetu. Changamoto tulionayo ni kwa baadhi yetu kutojua dhamana tulizopewa. Sasa hivi imeibuka changamoto kubwa, unakuta kiongozi amepewa eneo na yeye analalamika. Amkuta waziri badala ya kufanya maamuzi ili mambo yatokee, yeye amebakia analalamika. Katibu mkuu anapewa wizara, badala ya kutimiza majukumu yake analalamika. Mkuu wa mkoa badala ya kutimiza wajibu wake na yeye anakaa analalamika. Unamkuta mkuu wa wilaya badala ya kutimiza wajibu wake na yeye anakaa analalamika. Hatupo kwenye wakati wa kusubiri malalamiko ya watu waliopewa dhamana. Tupo kwenye wakati wa kutenda.
Kwa upande wake, katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Sophia Mjema pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma Alhaji Adam Kimbisa akawataka wanasiasa kujibishana kwa hoja na lugha za staha, kwa kuwa wananchi hawataki malumbano, bali wanachotaka ni kupata suluhu ya matatizo yao.
Lazima tujibu kero na kuzitatua. Hazitatatuliwa na secretariat, hazitatatuliwa huku kwenye chama, zitatatuliwa na watendaji ambao mmewekwa na Chama cha Mapinduzi. Tunakuja huko kule kwa wananchi ambao wao wanahitaji kujua chama chao kinasemaje na wanahitaji kuona raha, furaha ya kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Tutatembea sana nchi nzima, na sisi tutajitahidi kueleza kwamba mteja ni mfalme, mwananchi ni mfalme. Sisi ndio tuliounda serikali hii, na kwa hiyo serikali itutumikie na sisi tusiitumikie serikali. Tukifanya hivyo, wananchi watatupenda.
Mimi ni Kazwika Juma.